Alright, mpenzi mtazamaji, as we are premiering this episode today, itakuwa ni mwanzo mpya because one, it's premiering on the 15th of July 2026, ambapo pale one, it's my birthday, alafu second tutakuwa pale tuna anzisha a new name because the previous one kidogo kulikuwa na conflict of interest, so kwa upande mwingine we had to drop it, alright. Na sasa hivi jamani, this will now be the Legacy Lane where tutakuwa tunaleta the living legends, alright, on this platform, na watakuwa na walk us through their legacy lane because it's one and the same thing, yes, lakini the previous name kidogo kulikuwa na some conflict of interest, so we had to drop it. And by the way, sasa hivi jamani, kama unaona yale mazingira ambayo tuko ama mandhari ambayo tuko sasa hivi, tuko ndani ya African Nomads ambayo sasa hivi iko sehemu za Nyali, ambayo it's an art gallery by the way. Na siku ya leo yule guest ambayo tutakuwa naye itakuwa ni one of the co-founders wa hii sehemu ambaye it's none other than Raphael Muchomba. Mimi ukiniita Uncle Lee the Top Rated jamani, hautakuwa umekosea. Na by the way, unaona pale merchandise iko chonjo pia nayo by the way tunailaunch hapa hapa. So it's a lot of things ambazo tunazianza siku ya leo, kwa hivyo stay tuned, alafu jamani tuko tunasonga pamoja, lakini for now wacha kwanza tuanze na highlights.
Africans, we are in trouble.
How?
We are in trouble. Gen Zs and millennials are not marrying enough. I'm told it's like a big world issue that we are not marrying enough. Even simple dating imekuwa ni issue. Men are not perceived for their value, just for who they are. They are perceived for what they can produce. And it's only puppies, women, and cute little things zinapendwa. Wanaume huwezi pendwa bure.
What is the most expensive art ambayo ushaiuza?
No comment.
Alright, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekutaarifu by the way, siku ya leo our living legend ambayo tumekuwa pale ama tumeingia katika mazingira yake is none other than Raphael Muchomba, ambaye kwa upande mwingine atakuwa our living legend na kwa upande mwingine atakuwa anatu tembeza katika legacy lane yake, tujue pale alianzia wapi na kufikia sasa hivi ni mangapi ambayo ameweza kuyaona, na pia kwa upande mwingine ni legacy gani ambayo angependa kutuachia hapa ndani ya The Legacy Lane. Karibu sana Bwana Raphael Muchomba. How are you, sir?
Thank you. I'm good.
Ehe.
How are you?
Mimi niko salama jamani.
Salama pia. Thank you.
Leo nimesema nikuvamie rasmi, niingie katika maeneo yako.
Ndio. Haina shida kabisa. Karibu, karibu. Feel welcome.
Wale ambao wanajiuliza sasa hivi jamani, hapa ni wapi, utakuwa unawaambia hapa ni wapi?
Yes. Hapa ni Africa Nomad Art Space.
Naam.
Na this is a, I should say from the start, it is an art-based sort of an institution. Nasema sort of sababu msanii, we are people who cut against the grain sana, na just to try and prove that artists can also be responsible for something that is worthwhile na kufuatilia like a passion led type of an initiative na biashara pia ndani yake, mambo kama hayo. Yes.
Sasa hivi labda tukiachana labda na African Nomads, manake mbeleni labda utakuja utatueleza now your correlation between now Raphael Muchomba na African Nomads ilikujaje, lakini for now tumjue kwanza Raphael Muchomba na ile kazi ambayo nimeona labda anafanya.
Ndio. Yes.
Kwa mtu ambaye anamuona mara ya kwanza, labda anajihusisha na masuala gani?
Ndio. Masuala yangu yote naweza sema ever since I was a young child nimekuwa nikihusika na mambo ya kisanii sana. Grew up in the mountain from Mount Kenya somewhere in Meru. So I was raised in the village. Wazazi wangu, my mom is a teacher. My father works, they are both retired now. My dad used to work for the power company hii ambayo inaitwa KPLC.
KPLC.
Ile ya kitambo ilikuwa na logo za green ambayo tujui ni green ama ni blue mpaka wa leo.
Okay. Sema kidogo tulikuwa colorblind, mosoko wanaume kidogo colors zinatupiga chenga.
So shida hiyo ilikuwa ile hatujui mpaka hiyo color sisi mpaka wa leo hatujui ni green ama blue. So it was a mix of that. So growing up in the village, wazazi wangu wakapata chance ya kuja kufanya kazi Nairobi. And then I was exposed to a lot of urban life. Katika pale mitaa duni pale hapa na pale. Kuna wakati tumeishi Roysambu, in the settings za kitambo. So in the 90s, around 2000s, early 2000s, so around Roysambu kuhamia mpaka Dandora, nikasoma shule kadhaa in the area kama Ebenezer Academy, na pale ndio nilianza mambo ya kisanii sanii kufanya nafanya michoro na katika vitabu zangu it was always a very big issue with my teachers kwa sababu ilikuwa pale nikifanya kazi zangu they want to at that point haikuwa like a craft ambayo inatambulika sana in terms of business. So it was a new setting in Kenya. So in the 2000s na mambo kama art was not very prominent in Kenya. So walikuwa wananihoji sana, mbona unataka kupursue kazi kama hii? Lakini ilikuwa na ule msukumo, yani ile passion ya kutaka kufanya hii kazi sana.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo unasema tangu utotoni pale ni mambo ambayo ulifanya, because I remember one time sitasahau, I was in class 3.
Kabisa. Ndio.
Manake pia mimi I have a background of art, lakini nilikuwa nafanya mostly pencil.
Ndio.
So nilikuwa class 3, time ya CRE, then Mr. Kiru ndo alikuwa anafundisha wakati huo. So yeye anafundisha, watu wanaandika notes, mimi nilikuwa nachora ile inaitwaje hizi ma F1.
Ndio. Ndio.
So akaja akanipata na it's one of the days sitawahi kusahau because the thorough beating I received ilikuwa ni kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Lakini sasa hivi labda baada ya kwamba haya yote umeweza kuyasema, nataka kuangalia kitu hapa because you said your mom is a teacher similarly to mine, of which ningetaka kujua discipline ilikuwaje wakati huo?
Ndio. Ah, hiyo wakati unajua sasa wakati wetu viboko zilikuwa is like part of the life. My mom was a very I won't say disciplinarian ile kila wakati ni viboko, lakini viboko zilikuwa part of our life. You can imagine growing up in modern Nairobi, uko katika mashule ambayo you have so many children from different backgrounds, na education ni adjudication in other terms, so you have to follow the line, you have to do exams. Kuna unafunza mambo ya time, saa, unafunza mambo ya following instructions. So inategemea na the type of upbringing ambayo ulipata. Lakini kwetu viboko zilikuwa part of the day. Kwanza shule, hii viboko tumepokea sana sisi. Yes.
Na unadhani ya kwamba labda hizi ndo zilisaidia labda kushape the kind of person you are today?
I can say yes and no. When I say yes, in some cases ambazo you are completely out of line, lazima uface consequences. These help you stay out of trouble ambayo ni main trouble. Zile viboko unakuja kuona ya kwamba people who are punishing you for something or ama they were meting out some sort of instructional punishment ni kwa sababu umevuka border, yaani kuna kitu ambacho umefanya ambacho consequence yake umeipata. So it teaches you, inakutrain in a way to avoid a lot of trouble, staying out of like big trouble. There's small trouble and very big trouble.
Very big trouble.
Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. That being said, tumeona kwamba sasa hivi amekuja amekuwa, lakini baada ya kwamba amekuja akarealize kwamba sasa hivi mimi labda naweza ingia katika sanaa, reception labda kwa wazazi ilikuwaje?
Ndio.
Did they take it positively ama kwa upande mwingine just like any other African setup, soma kwanza then art baadaye?
Initially ikianza ilikuwa soma alafu art baadaye, because kuconsider mambo ya kisanii ni yanakaa kama ni kuiga michezo in a way, ni kama you're not very serious with mathematical instruction, vitu kama engineering. It's not a common profession ambayo mtu anaweza kuingia alafu returns immediately, tunasema uko na mshahara, uko na namna hii, uko na namna hii. So in the exposure ya Kenyan art, even African art I should say, tunapata ya kuwa there's a lot of what can I say, what's the right word to use, Ni kusema it is not regarded as a very worthwhile profession ya kupursue. Immediately returns zake ni aina gani, tutakuita nani katika dunia?
Society.
Yes.
So you just happen to have some maybe sort of a talent, but how are you going to monetize and make a decent living out of it?
Okay.
Ndio.
So nasema kidogo ni kana kwamba kulikuwa na some conflict of interest, lakini they had to buy the idea towards the end.
Yes. Even as a child, I can say I was very headstrong katika kitu ambacho nafanya, because I used to find my drawings, I used to find a lot of peace, a lot of marafiki zangu wanaona pale class tukifanya some small projects, kama mwalimu amesema tuchore, and we find wakati wetu kulikuwa na art, kulikuwa na art and craft. So hizo classes I was very good at, katika molding, kutengeneza vitu ya matope pale. So you are also introduced to, oh, so this is also part of the curriculum. So tuli grow up when a time where we had art and craft, home science. So huo wakati art was a bit welcome in the school, but they also asked you to find something else ambayo unaweza fanya, another different career. So hii ilikuwa haijaigwa sana katika the professional instructional setting ambayo inaweza kuwa inakuweka kwenye kazi, which is the aim of education anyway.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo nasema lazima pale kidogo hali zingeweza kudhibitiwa so that tusije tukampoteza Raphael.
Ndio. Ilikuwa, yes.
Baada ya kwamba haya yote umeweza kuyazungumza, ningetaka kujua wakati huo wa utotoni, what is one thing ambao unakumbuka kabisa?
Ndio.
Were you a cheeky kind of kid ama
Funny you should say the word cheeky. That is the exact word I was told. Yes.
Unasema ni kama nilikusoma kidogo.
Ah, kabisa. I was, like even up to now, that cheeky-eyed type of a person. Yani unaambiwa kitu lakini you're always questioning everything. You want to learn why is something like this. Unataka kujua zaidi. Ule ni moto, acha usiguze utachomeka. So unaenda unaguza unachomeka.
Unagusa, unachomeka.
Unaona, ah, ndio maana nimeambiwa. So I want to find out like art always questions even authority, ina question vitu mingi sana. Ndio. So I think nilikuwa hivyo tu tangu utotoni.
Okay.
Yes.
Manake nikiangalia most of the time artists and poets huwa kidogo kuna some correlation.
Ndio.
Manake most of the time the things ambazo labda artist anaongea is through drawing.
Ndio.
Alright? Lakini kwa poet na ana paint the picture through their poetry. Alright?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu most of the time unaona kana kwamba kidogo art na poetry it's one and the same thing.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi labda baada ya kwamba umekuja ukaingia katika art, utasema kwamba how has the journey been na kufikia sasa hivi, where do you stand as a person?
Ndio. As a person right now, an operations manager, co-founder of an art space, also a research initiative sponsored by the European Union to do art research activities. So naweza sema in my career, I'm in the intermediate stages. No longer, I'm in the emerging to the intermediate stages za art. Always involved in a lot of art programs. So I took seriousness in the ile mchezo. No, najua pa kama Mombasa used to say, kama uko fulani walikuwa wanasema upuzi ndio kazi. Sasa ule upuzi sasa ndio sasa umekuwa sasa ni kazi sasa.
Huo upuzi ndo unalipa huo.
Upuzi sasa ndio unalipa sasa. Ndio.
Alright. Kwa hivyo unasema kwamba sasa hivi kidogo hela iko.
Ndio. Hela, yes, here and there, yes.
Maanake unajua pia in today's world, I think wakati wa wazazi wetu
Ndio. Ndio.
walitupatia that certain shape up, let's say, ama mindset ya kwamba ukitoka shule basi there are certain courses ambazo unafaa kufanya.
Ndio.
Nataka kwamba basi mtoto wangu akitoka hapa awe engineer, awe daktari.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine naona kwamba sasa hivi ina change pole pole, na ni kama kidogo Gen Z wanajaribu ku question everything.
Ina change sana. Everything.
Should we have the white collar jobs? Kama si lazima basi tuachane nayo tu. Kuna mbinu nyingi sana za kutafuta hela, of which one of them being kazi ambayo unafanya, of which ni art. Na nikiangalia pia nyuma yako kuna kazi moja of which pia vile vile tutaweza kuizungumzia hapo baadaye, maanake nikimwangalia ni the late Wangari Maathai, of which alikuwa Nobel Prize winner wakati fulani, akijaribu pale kujaribu kufanya wanaharakati katika masuala mazima ya kutunza misitu na miti pia vile vile. Lakini sasa hivi haya yote yamekuja yametokea, na kuna mmoja atakuwa anajiuliza, kuingia katika art, because sometimes kidogo kuna kuwa na challenges, and sometimes wengine they take it positively to grow, Wengine kidogo zinawalemea and they tend to veer to other directive.
Ndio. Yes.
You being an artist, labda what are the greatest challenges ambazo umeface and you chose not to give up kufikia sasa hivi?
Like, art iko na a lot of challenges initially na pia even developmentally, katika the progressive nature of art. Even when the inception, ukianza kazi yako ya kisanii, it has to come in with a sort of a professional background where you can monetize your craft. Na wasanii wengi napata they are so passionate about their work, they only care about their work. Sometimes they don't even care about themselves. And it's a struggle to try to voice your art out in a right way na kuwa accepted as who you are. Like every other human being, we have problems with acceptance. Yani inakubalika vipi, especially in the economy sana sana in the art industry in Kenya. You can find that the art industry in Kenya is quite a young setting. Most of the artists najua wako below their 50s. Veteran artists ni moja moja utapata, but most of the art in Kenya is very urban, I won't say urban, very contemporary, very modern, very young. So Kenya ndio sasa imeanza kuingia kwenye world stage ya art especially. So my greatest challenge will be just finding a way ambayo artists are valued, not just as purely like business people, but as somebody who can contribute something in society ambayo inaweza ongelewa, inaweza igwa. You have some sort of authority kidogo ya kuongelea some difficult topics because artists, most of their language is usually represented in their art. So katika ile kuongea and the social life, artists need their space. People say they need farmers every day. You need to have a mill, you need to have doctors around, a banker, police officers, all these types of people. But you need an artist also. Artist, tukiingia katika line kama ya architecture, ile nyumba mpaka unakaa, that is also another artist. Is somebody who is mechanically inclined. Kwa engineering kuna technical drawing, katika fashion, hata katika kuvaa. So we need color in the life of everybody. Yeah.
Okay. Kwa hivyo simply artist kazi yake ni kuhakikisha kwamba angalau analeta some color into life.
Yes. Ndio. Yes. We have to bring color into life.
Manake sometimes life can be dull sometimes.
Yes. Inaweza kuwa dull sana. Ndio.
Na kuna moments kidogo ukiangalia picha hivi inakufanya kidogo unaanza kukuwa na mawazo, huyu artist ambaye labda alikuwa anachora hii alikuwa anawaza nini wakati huo?
Ndio. Ndio. Ndio.
So kwa upande mwingine kila mmoja ako na mchango wake katika jamii and artist pia vile vile hawajawachwa nyuma.
Exactly. Kabisa. Ndio. Yes.
In your high school labda ningetaka kujua something, uliwahi sumbuliwa wakati wa kuandika letters, graffitis and everything? Manake nakumbuka mi nilisumbuliwa sana, so sijui kama
Yani hayo maswali umeyapanga vizuri kabisa yani, because I'm laughing at myself because I remember high school, like just you've mentioned letters and all those sorts of katika pale high school and in your teenage years, a lot of high testosterone, unataka kuongea na wasichana pale. So I used to be the class postman. So na nilianza hata nikiwa primary, by the way. Kuna wakati nimekuwa primary nimesumbuliwa sana drawings, nataka kutuma barua pale, wewe unajua unaweza chora maua, you can do something like that. So I used to do all that work even when I was in high school. Na nilikuwa na and I was being paid for it. It was even better for me. I could do it for free, but wamenionyesha ya kwamba pia tunaweza kulipa. We can give you some compensation for your time. So I used to find my own during free time, wakati mwingine hata pia class time. So I used to do a lot of that. Nachora barua pale mpaka poetry, nachora magari pale kwenye envelope.
Envelope, yeah.
You make the girl feel very special. It used to happen. Yeah, hiyo nakubali, guilty as charged. Kabisa.
Manake hata mimi kilinipata sana and I think that was the moment yenye nilikuja nika notice So kwa upande mwingine, someone can actually pay you for your art.
Yes. Ndio. Yes.
Hizi kazi ambazo unafanya za mkono mkono kidogo, and to me I think ilikuwa na great impact katika maisha yangu, na hata baada ya kwamba nilikuja nikaingia university, I think basically that is something that I was surviving on, kwa sababu majorly nilikuwa nafanya pencil work. So mtu ananipatia picha yake, tunachora, and let's say it's a wedding, na unakula pesa nzuri, right?
Yes, ni kweli.
Lakini kufikia sasa hivi, how will you talk about the performance of art hasa in Coast?
Before niongelee Coast, naweza sema like you are a pencil artist yourself. So wakati when I was getting into penciling, that's when I was around in college. The first year niliingia college was 2010 in September. So ilikuwa not the regular intake. I remember we debated with my father ambayo career yangu itakuwa vipi. So he wanted to get me a job in the power company at the time. And I remember I had just turned 18. Nimemaliza high school. So I was 18 going into, I think, 19 or 20 years. So at the time tukakaa chini na yeye akaniambia, "Sasa bado unataka kupursue maneno ya art because you're very adamant about it." Na high school my performance record ya shule ilikuwa mzuri. So nilikuwa na available choice of careers that naweza choose based on my high school qualification. Pale inaitwa O levels. Sasa kwenda kuingia kwenye advanced levels, A levels, ikakuwa it was a debate. So I remember it was a huge thing because we had to talk about it personally. Nilikuwa wakati huo naogopa babangu sana. So I had to, wazee kitambo huwezi waambia, you can't tell them.
Ah, wazee kitambo walikuwa stima bana. Wazee kitambo siku hizi nilikuwa naona hawa watoto wameenda Summer Tides juzi.
Yes.
Ati yeye ni aje buda mazee, nimeshukuru mazee, umeniekea 300 Gs hapo hivyo mazee.
Ah, sama 300 Gs, man.
Anapigia mzazi wake saa 9 usiku na mzazi anashika.
Ah, na ameharibu hiyo pesa yote.
Mimi
Let's say ameharibu 300,000 chini tu.
mpaka kesho nikimwona ule mzee kidogo, kuna mambo ambayo hatuwezi zungumza.
Hatuwezi ako kwa boma unapita hivi.
Stima, ogopa.
It's true. So at the time my father was very adamant about, no, not too adamant, but alikuwa ndio anaona kuna kitu, kwa sababu anaambiwa katika anaona pia mwenyewe personally the types of things I'm doing in class. Nimepita mitihani vizuri, so I was always a good student academically, but I was always inclined toward the art. So katika kujiprove pale, what are you going to do for your life? Sasa ikafika hiyo new question sasa. So do you take the job or you're going to pursue michoro na whatever comes with artistry? So mi nikaend up nimeingia katika artistry. So I had to go and find my college. Akaniambia tu, I remember his words were, "Sasa kama ni hivyo basi enda tafuta pale shule unataka kuenda, sisi as your parents will pay for you. Just go find somewhere you can study this, ikuwa at least iko na some professional backing to it." So I had to go to a lot of different schools and setups za art to see what they are doing. Na nikaenda nikapata pale, by my own surprise, that whatever I knew was very, very, very little, ilikuwa kidogo sana. I found out yani pale kuna watu wako professional na kazi yao kabisa, na nikafurahia. Sasa no, that even made my interest even much more. So nikirudi nyumbani nikapeana report, kuna hii shule, nilikuja na mabarua nyingi nyumbani. That was in a period of like 3 months, just moving around from this school to that one, BIFA, Nairobi University, Kenyatta University, and I ended up going to Kenyatta University. Na naweza sema
Mbona ukuchagua BIFA? Because I think BIFA is one of the outstanding schools when it comes to masuala mazima ya art.
Yes, Buruburu.
Mbona ukachagua KU?
Buruburu Institute of Fine Arts. So this was initially actually my mom as an educator came into view katika hii story, akaniambia, You have studied so much na performance yako iko so high, why can't you just go into the maana pale Buruburu Institute of Fine Art I offer degree level type of training." So she wanted her son to have a degree as an educator. So that is why akanipush, akaniambia, "Sasa we tafuta degree ya fine art na either University of Nairobi or Kenyatta University." So I ended up in Kenyatta University.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo unasema sasa kuanzia hapo now that is where the journey began.
Ndio. Exactly.
Labda baada ya kwamba umesomea haya yote, during hiyo period ukiwapo shuleni, ulikuwa unafanya labda kazi ambazo zilikuwa zinakulipa pia vile vile, ama was it just a student ambao ulikuwa unaingia class, ukitoka basi nyumbani?
Sasa hapa sasa ndio ukweli sasa utasemwa. I remember when I was in school, initially nilianza na I was doing, when I came to University of I mean Kenyatta University, the first artist nilipatana nao, they were very professional, very level headed guys. Walikuwa ni watu wako serious, over serious na kazi yao. And I used to see these guys driving, wako na magari. So nilikuwa najiuliza, sasa wewe vipi unachukua tu michoro na ufike mahali ambapo it's paying you enough to buy even a car? I found out most of them walikuwa wanafanya kazi just as students, they are also working. Immediately wewe kama msanii uko na chance ya kuanza kufanya kazi. And I remember my first year, initially nilianza kazi hata hiyo mwaka. Yes.
Ukiwa first year tayari?
First year tayari.
Basi ulikuwa umechangamka because
Ndio.
niko sure kuna wengine wao wanamaliza mpaka their fourth year and yeye anategemea mzazi tu. Labda kwa mtu kama wewe unamwambia nini?
Ndio kweli. Naweza sema kama msanii, you are valued just for who you are and what you can present in the world. Just find a way to market yourself properly. Watu wanataka kuona art kutoka kwako. They want to disrupt their mind kidogo. And you will always find like graphic designers, you'll find fashion designers. So define hiyo kazi ambayo unafanya ikuwe iko na skill based background, not just the talent level. You have to train that talent in a skillful way ambayo now you become an industrial player ambayo sasa kazi yako it is valued for its industrial output. Yani unaweza fanya kitu ambacho a company can represent you. Unaweza itwa na watu ufanye kitu in your artistry, be it music, performance. Art is very wide, but you have to market yourself properly. Ndio.
So ni masuala pia ya marketing pale, of which na hapa sasa hii skill pia vile vile ukiwa shuleni pale unafunzwa jinsi ya kumarket kazi yako.
Marketing. Wanakufunza kabisa. I encountered so many lecturers ambao walikuwa wanatuambia msanii haufai kulala njaa because uko na kitu ambacho unaweza tengeneza something that is so nice that people just have to pay you. So people have to pay you and they will compensate you for your effort ambacho for whatever you have produced. So they used to train us in business. Kulikuwa na entrepreneurship classes, kulikuwa na some other art associated classes na ile kazi ambayo tunafanya. So they used to train us in a lot of programs. Ndio.
Na ningetaka kuuliza hapa, is it the school ama is it the experience ama what makes art expensive?
Ndio.
Manake sometimes unataka kununua picha, unataka kupromote our local talent, lakini hey, unaenda kununua art kidogo unasikia bwana some couple of thousands, eh?
Okay.
Eh.
Art entirely, the way we understand art ni nobody is asking you to produce, right? Ni kitu ambacho kiko ndani yako. Like nobody tells somebody create a song. They just come up with a song. So it is a part of who you are. The human story is very wide. We need each other so much. Na msanii ako involved in a lot of interpretations, a lot of kuangalia mambo critically, creatively thinking about out of the box solutions, pia mwenyewe telling their own stories. Art, unasikia paintings ambazo ni very expensive after, and this I have a very big issue na watu, yani wanangoja wasanii wakufe and now they sell your work very expensive. You find
Yes, the likes of kina Leonardo da Vinci.
Da Vinci, kina Caravaggio, kina Leonardo, kina Michelangelo. Those are the big types of names ambayo tunajua. Basquiat from New York. And it's a tough type of an understanding. Dunia bado haijajua kurelate na kuelewa wasanii vizuri. So we have to disrupt and just fight for our own. There's a lot of a lot of kujisukuma mwenyewe, yani you have to find a strength within yourself just to carry yourself through. Ndio.
Okay, kwa hivyo unasema ya kwamba sometimes the drive should come within you wewe mwenyewe.
Yes.
So hata in terms of pricing, manake tulikuwa tunazungumza hapa chini and ukaniambia pale kidogo the artwork ambao hata ni I think it's the one behind us, yeah?
Yes.
Ambao Wangari Maathai pale the left is involved and ukaniambia pale inaweza kuchezea not less than 130,000. So nikaja nikawa najiuliza tu, like, what do you consider wakati labda unapatiana that price range for an art?
I can say entirely, like Patrick Mukabi, one of Kenya's veteran artists ambao anajulikana kufanya kazi zake, contracted by Java, Java Coffee House, to do paintings. At the time when we were growing up, we used to look up to ni nani ambaye ako kwa industry ambao anafanya kazi yake professionally. So the late Patrick Mukabi always used to price his work. Kwa tunapata initially range yake ilikuwa about 300,000, 500,000, even more sometimes, just for a simple painting. And the criteria is always art haina like a fine definition point ya si kama gari ama nyumba ama kiatu or like clothes ambayo this seems sensible to buy at this point. Art is always based on ile acceptance ya the client mwenzako anataka kununua hii art kivipi. So there's one story where I've noted Patrick Mukabi sana because there's a story I was told by a friend of mine. Somebody walked into his gallery pale in Nairobi, alikuwa pale Railways Art Museum. Kwanza amepatiwa facility Railways Art Museum. And somebody was so intrigued by his type of work. Ilikuwa very unique. His sokoni types of settings. Somebody looked at his work na akampatia Land Rover Discovery just for a few paintings. I was never told the number of paintings. Sasa unaweza imagine the price of a Land Rover Discovery na paintings.
I think Discovery is around 8M.
Akampa funguo na kila kitu. It's a big vehicle.
Manake
Even more expensive than a Range Rover. Yes.
We, okay.
So alipatiwa funguo pale and somebody walked away with his artwork. So as an artist, when you hear such stories in Kenya, they're very encouraging. Also, kuna mtu ambaye hapa Kenya, we have like likes of Wangechi Mutu. We have kina Tabitha. There are some names here in Kenya that they are worth millions. Somebody always finds a way to reward you for your type of effort and your mind, the artistry behind ya Kenya ambacho unafanya. Yes. Ndio.
What is the most expensive art ambayo ushaiuza?
No comment. No comment.
Oh, unasema kidogo KRA wanaweza anza kufanya ile maneno.
Ndio. No, No comment. But I can tell you art pays and art is a professional, it's a profession like any other. Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, I think sasa hivi kidogo tutakuwa tumesongesha songesha muda kidogo and we'll be having a short break kidogo tu, angalau pia vile vile Bwana Raphael hapa aweze kupata tama la maji, kisha tutakuwa tunarudi kuendelea na kipindi chetu. Mimi ukiniita Uncle Lee, jamani, hautakuwa umeweza kukosea. Keep it locked, we'll be coming in a short while. Alright, mpenzi mtazamaji, sasa hivi tunarudi tena hapa ili kuweza kuendelea na kipindi chetu. Fahamu kwamba jamani, this is the Legacy Lane, na kama nilivyokuwa nimekutaarifu hapo awali, our legend today ambaye tutakuwa tunaweza kumleta kwenye seta is none other than Raphael Muchomba, ambaye kwa upande mwingine amebobea sana katika masuala mazima ya sanaa ya uchoraji, na kwa upande mwingine the reason why we have him on set today is because tumeweza kutumia space yake hapa, na kwa upande mwingine most of our recordings tutakuwa tunaweza kuzifanyia hii sehemu na tutakuwa tunaweza kuendelea hivyo, mpenzi msikilizaji, from now let's say si ya kwamba hatutakuwa tunafanya kwingine, lakini most of them zitakuwa zinaweza kufanyika hapa. Na kama tulivyokuwa tunazungumza hapo awali, Bwana Raphael, tumezungumza mengi and I think tulikuwa tumefikia towards the pricing pale kidogo, kasema hapo ina depend na wewe mwenyewe, lakini sasa hivi tukiingia sehemu ambayo tuko,
Ndio. Ndio.
nahisi ya kwamba tuko pwani, right?
Yes.
Na pwani kidogo inasemekana
Ndio.
utumizi kidogo wa mihadarati uko juu sana, lakini pia nikiangalia vile vile kuna lot of initiatives ambazo pia zimekuja ili kuona ya kwamba labda zinajaribu sana kumtoa yule ambaye labda ana uraibu wa mihadarati ili kumleta angalau katika jamii akiwa msafi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuangalie upande wa uchoraji.
Ndio.
Is it one thing ambayo inaweza kumsaidia mtu ambaye labda kwa upande mwingine ametoka pale hana kitu cha kufanya, of which sasa ukitoka na hauna kitu cha kufanya inakuwa rahisi sana kuku influence?
Yes. That is entirely true. Na nimepata wasanii wengi wanapata shida ya mihadarati because of the acceptance of their perceived value. Kuna conflict pale. Sometimes unaweza, overindulgence is the most painful process ya maisha, yani ikuwe hata si kwa usanii peke yake. So in my place as an artist, I found a way ya kufanya art is very therapeutic, ambayo inaweza provide a lot of healing. Art huwa inaongelea, it speaks a language that cannot be spoken on itself. So katika pale mambo ya mihadarati kupata, it's a challenge in Mombasa especially because of the upbringing ya ukiingia sana mitongoji duni and even in some high rise places, it's an issue because overindulgence also inakuja na kuonesha mtu ambaye that individual ako properly integrated into society because of some personal reasons. Na art inaweza kuwa ni a way, an avenue, a venture yake ya kujiexpress, ya kufind healing within themselves. Na art inasaidia sana. We even have some art therapy programs ambayo we can include like watu ambao society ambayo haiwataki sana, nasema hawa watu wako namna hii namna hii, they're a bit difficult to deal with. Art, exactly.
Society called rejects.
Art can give you a structure ambayo it's therapy based. Art inakusaidia kujiexpress wewe mwenyewe, kuongelea mambo ambayo huwezi ongea na maneno. Yes.
Okay.
Ndio.
Art it is, mpenzi mtazamaji, and by the way, siku ambayo utapata time and labda uko Mombasa and hata kama labda uko maeneo mengine lakini umefika Mombasa and you want uweze kufurahisha macho, uweze kuona pale fikra za wachoraji ziko namna gani, unaweza tembelea tu hii sehemu ambayo ni African Nomads ambayo iko sehemu za Nyali. Ukifika tu Shell, kama umetoka Tao ama kama umetoka sehemu za Lights, ukifika Shell unashika tu hiyo barabara ambayo imeingia Epic, then opposite utaweza kufika pale. Kwa hivyo unafaa kufika tu hapa, and by the way, I think kuna a lot of services ambazo zinaendelea hapa, labda tu kujaribu kueleza watazamaji wetu hapa, labda what happens now in African Nomads.
Ndio. Yes. African Nomads, we found a way ya to work around societal issues. We try to stay away from politics because politics is very difficult, but it's also a subject we can also address in a way. Na msanii vile anajiexpress, we found a way to integrate so many activities ambazo ziko art based and showing people that art can produce solutions to difficult problems also.
Naam.
So tuko na lot of programs, ukiangalia pale kwenye mtandao, on our Instagram sana sana, because Instagram was good for us, we identify that it was built for Even the builder of Instagram himself alianza program ya that application. He was building it for photographers and artists. So he sold the company now to Facebook and they still work around. Ukiangalia pale ni picha sana, which is picha ziko oriented towards art na photography sana. Ndio.
Kwa hivyo unasema kidogo kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinafanyika hapa.
Yes. Hapa kuna programs mingi, kuna art training, kuna research programs, kuna just game nights. There's so many things associated with art, even art related events kama musical performances, dance performances. So just having our name as artists, not just as the company African Nomads, but even as artists wajulikane katika ulimwengu. And yes, we have all those programs here.
Okay.
Ndio.
So meaning sasa hivi labda kama kuna any young artist ambaye labda anatafuta space ambao kwa upande mwingine atapata the platform ya kuexpose kazi zake, anaweza tumia hii area.
Yes, they can access the area. We only charge like 200 shillings for entry, just for the conversation and a few gems nda drop pale kidogo kidogo. But pia ukitaka coursework ndakupatia, like kuna like a full program ya art. Kama unataka kufanya illustration, there's illustration going on here. Kuna sculpture, kuna mambo mengi yanaendelea hapa and we even bringing more programs. Ndio.
Kwa hivyo unasema hatujamaliza.
Bado.
Programs ni nyingi.
Bado, bado, bado.
Maanake kuna ingine pia niliona watu wanapeleka mabaiskeli na iko related to this place and nikasema okay.
Ndio. Ah, thank you for that. Yeah. Yes.
Nikaona kumbe kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika hapa.
Ndio.
Manake mi I think most of the times I'm a nomad by myself because I think I walk a lot. Huwa natembea na kuna times nimekuwa nikitembea hapa nje sana and nikawa najiuliza hii area, what happens here? And I think sasa hivi tumefika na nikaona kumbe it's something ambayo it's related to art. Tukiangalia labda now the correlation between now Raphael and African Nomads, ilikuja ikawaje mpaka sasa akajipata ya kwamba now he's a co-founder of African Nomads?
So when my business partner, my friend and colleague, who is also an artist, he was moving around as an artist. Alikuwa Rwanda for some few years. He was running galleries there. He got a lot of curational experience, ile yani kuweza kueleza story through art na kufanya art sales and artist management. At the time I was a teacher in Nova Pioneer, Tatu City.
You are a teacher?
Yes, I was.
Labda ulikuwa unafunza nini? Manake sisi wengine unajua tunafunzwa na ulimwengu, badala ya kufunzwa na ulimwengu basi unaweza tufunza wewe.
Ndio. Ndio. I think it all comes back to my mom. Maybe. Yes.
Oh, it's in the family by the way.
It must be. I think ni hiyo because I found myself as an art director at a school. So I used to run programs for them. We used to have a lot of art activities, tunafanya murals. I used to do a lot of training up to mpaka graffiti, trying to introduce the young generation into like graffiti art. Na I found myself as an art director, I can do so many programs for the school. Then my friend called me, akaniambia niko hapa Mombasa na ameidentify ya kuwa in Mombasa there are not so many galleries and it struck, nikajiambia that's where I need to be because in Nairobi there's a lot of urban art, kuna matatu zimechorwa pale, there are so many galleries, kuna museums and present wasanii, but in Mombasa haikuwa the same. So as a business oriented person at your point tukaona ya kuwa we also need this place in Mombasa, which is a tourist based destination. So trying to venture into the culture, fine art na traveling type of a setup. So that's why the word nomads is there. So nomads are people who move around and they identify resources and move things here and there and make things happen. So I came here in around 2021, around December, and we found like a derelict building facility, nyumba ambayo ni kama iko abandoned. So we found a way Ya kupata mwenyewe ni nani, tukaongea na yeye. So we talked to him, he was very open to the idea of an art gallery na tukakuwa tuko very serious kuanza hiyo process. So up to now, it's a few years later, naweza sema it has been fruitful for us because of the facility itself, kuiamsha everything. We had as artists, we had so many other skills. So utapata my friend is a carpenter. Mimi ni mtu ambao niko mechanically inclined, sababu after fine art pia nimesoma mambo ya mechanics. So learning how to use tools, learning how to make measurements, construction kidogo. So it's a multi-skilled effort ya kufanya a facility like this work and operate. Ndio.
Kwa hivyo unasema kwamba in 2021 that's where the journey officially began.
Yes. Yes, for the Nomads.
And sasa hivi tunaona ni jumba limekuwa and kufikia sasa hivi, labda kuuliza tu, just a curious question, how many artworks zimefanyika hapa?
Ndio. Yes. Nyingi nyingi sana. So many, so many. Sometimes we have an exhibition hosting even up to 100 paintings.
Paintings.
Yes.
Hii place.
Hapa hapa tu. Even 100 paintings from different artists. So we have even up to 80 artists, 50, 20, 4. Sometimes in-house exhibitions za wasanii ambao wako hapa ni about 8 of them. Na we can ask for two paintings, we can ask for two sculptures. So yes, kuna hizo arrangements. Ndio.
Kwa hivyo unasema ni nyingi, ni nyingi, we cannot even count.
Nyingi sana, nyingi sana.
Okay.
Yes.
Sasa hivi labda tukimwangalia Raphael, we are in a world whereby sometimes being a man is a bit tricky, na sasa hivi tuko July, yes, and tumetoka June, of which ya mambo ya mental health kidogo yako tricky sana.
Yes. Mental health. Ndio.
Labda Raphael ashaikuwa na the lowest moment of his life, na labda alijikwamua vipi pale?
I can say the challenge of just being a man, you have to be the provider figure. Lazima jamii pia they have to learn something from you. Men are not perceived for their value just for who they are. They are perceived for what they can produce. And it's only puppies, women and cute little things zinapendwa. Wanaume huwezi pendwa bure. So if you as an artist myself, naweza kuambia there are some low moments, and the way I always counter them is by just perceiving my own internal value as a person by creating something for myself. Kuna artworks ambazo siuzi, ni zangu tu, they speak to myself. There's a painting I have in the gallery, nitakuonyesha. It's based on mental health, the frames of mind. So I found a way to express myself, mambo ambayo ni very difficult. You can address it through art because art is beyond language. It transcends any language. Before you speak, because nasema language kwa sababu we think and have our emotions based on language. Even if you have a thought of something right now, lazima utasikia lugha fulani inaongea kwenye akili. So art can be able to transcend that beyond language, beyond just interpretation ya lugha na emotions na kuongea. You can find yourself through expression. So art ni, it's a bit soft, inakusoften kidogo besides the other type of work unafanya. Na it's a challenge I'm giving like society, like there is a space for artists to speak about so many things, so many topics, na zinakurudisha, zinakuweka center. You can be centered on yourself just by, like, I have some classes where unapata unafunza mtu kitu na aje kusudia ya kwamba this is how I'm supposed to create something from scratch. Iweza kupatia a concept of what you want to do or achieve. Personally, as a man, we need more awareness around mental health in men, the challenge of society, because being a man is tough on its own. Ukizaliwa, there's so many expectations on you, so many challenges utapatana nazo.
And you can find your voice through art and expression, music, performance, dance. Hayo mambo yanakusaidia sana. Yes.
Na labda baada ya kwamba labda Raphael ameamka kila siku, daily battles zake huwa zinakaaje?
Daily battles are like just like everybody else. You have to fight the economy every day.
Okay.
Yes.
Tuna fight poverty kabisa.
You fight poverty entirely.
Sema kabisa, adui ni umaskini.
Yes. Adui ni umaskini.
Hiyo nao lazima tu stand on business tuhakikishe kwamba tumemaliza umaskini.
Kabisa. Exactly. Lazima.
Alafu nikuulize, just a corny question,
Yes.
nitaliuliza vipi? Manake inakuwaga a bit tricky to some people.
Yes. Okay.
What's your view on let's say masuala mazima ya marriage before and now?
Marriage before and now.
Yeah.
That's a heavy topic. It's a heavy topic. I can say in my case, I'll just use my own example. It's a very heavy topic. And marriage, the industrial part of the marriage, you find yourself as a citizen in the world. So as a citizen, utapatiwa marriage certificate. There are so many barua ambazo zinakuja pale. So there's responsibilities associated with the same. So it all depends on your own cultural background. Yani umekuzwa kivipi? What is your view on marriage? Right? Na mambo kama haya, I advocate for, Africans, we are in trouble.
How?
We are in trouble. Gen Zs and millennials are not marrying enough. I'm told it's like a big world issue that we are not marrying enough. Even simple dating imekuwa ni issue. So these are topics.
Manake hata I think kuna time nilikuwa napitia mitandaoni, so I don't know how true it was, but ilikuwa inasemekana ya kwamba Gen Z hata katika masuala mazima ya
Ndio. Yes.
ile kile kitendo hawakifanyi sana compared to the previous generations.
Ndio. Yes. Yes.
So nikawa najiuliza maswali mengi sana, kwani Gen Z namna gani? Raha yao inatoka wapi?
I can usually say, like looking at the retrogressive, not now progressive nature of marriage relations.
Yes.
It's all based on the economic impact ambayo ina face this generation. Wakati wazazi wetu in their generation used to find that mtu hata pale ako high school, ako form 6, anapatiwa kazi. So they had easier times economically. Na there were so many opportunities for them to venture into marriage. Maana it is taken as a very significant achievement in life. Sisi tukakuwa introduced to a lot of, tukaitwa .com generation, they are now the millennials, because right now I'm currently just 34 years old. Now this generation is going through a lot of impacts hapa na pale. A very disenfranchised generation, culturally and politically and economically. So there are so many aspects zinachangia haya mambo.
Okay.
And the advent of social media, it was not usual to see in the kitambo kama mapicha mengi sana ya maisha za watu. You have to go to another home, wakufungulie album, uangalie. And then now Facebook comes at the convenience of your palm, mkono tu unachukua simu, unaangalia so many things.
Unasoma maisha ya mtu within 10 minutes you are done.
Unasoma maisha ya mtu, it's done. Yes.
So unasema kidogo there are a lot of things ambazo zimekuja kidogo kukaleta hiyo shift, of which one of it being the economic side of it, hasa kwa mtoto wa kiume.
Yes. Yes. Ndio. Hasa kwa mtoto wa kiume sana.
Inakuwa ni vigumu sana.
Yes.
Siku hizi kama hauna hela,
Hauna hela uongeleshwi. Uongeleshwi kabisa.
wachana tu na hiyo story, tafuta tu hela.
Tafuta hela tu.
Okay. Na ukipata hela pia hupati the real ones.
Ndio. Ukipata hela pia sasa inakuwa ni challenge nao, utapata mambo challenges zingine pale zinaingia. Yes.
Mwanaume wanasema mwanaume akiwa na hela huwa hapendi.
Sasa kiburi kinaingia pale, you see what you can get from the opposite sex, very inakuwa ni mambo ambayo It's all compacted.
Okay.
It's a compacted issue. It is not one thing that tunaweza maliza mara moja tu. But the economic impact ya these generations ambazo ziko, it's real, it's very there, and we need to address it in a way.
Okay.
Yes.
Sasa now let's come back to art because it is the main reason why we are here today.
Yes.
And ningetaka kujua the art process ya Bwana Raphael, how does he come up with an image?
Yes.
Is it ya kwamba labda analala, anaoteshwa pale? Manake kuna msanii aliniambia kwamba yeye nyimbo zake huwa analala alafu Mungu anampatia kupitia ndoto.
Yes.
So does this happen to Raphael?
It happens.
Unaoteshwa kabisa?
Saa zingine unaweza ota kioto or pia in your own mind ukama uvumbue kitu, ile uvumbuzi, that is the creative process. There is no clear cut definition ya kutengeneza kazi. But for my case, when I went to Kenyatta University, I found myself in a lot of large scale paintings. We do a lot of high volume production work. Yani imefika mahali unafanya kazi ziko ambazo mpaka ziko kwa ukuta. So you can even paint on a wall. So there are so many outlets na skill sets ambazo unafaa ukuwe nazo za kuexpress hiyo concept uko nayo. Hata kama ni mziki, hiyo mziki unatengeneza, kuna point of origin. There's a topic you want to address, ama ni kitu kimekuja tu wewe mwenyewe. Because I believe the soul, the person venye yuko wewe mwenyewe kibinafsi, kuna mambo ambayo you want to engage yourself in na huwezi eleza ni kwa nini.
Yeah. Yeah.
So the way you are as a person, as artist, we always trying to express creativity, beauty, mambo ya kutengeneza maisha ikuwe colorful. So I found myself in professional settings. Mtu anataka kuona hiyo that thing you've come up with, it's so new, it's very original.
Yes.
Mtu anataka kuona, now can I use my money nikupe wewe pesa, alafu express kitu ambacho kiko ndani yangu, lakini kutumia wewe kama tool. So as the artist, you'll interpret the idea, ukipresent. That is how we have architecture, we have structural engineering and design, technical drawing, mechanical drawing. So hizi ni vitu ambazo zinatoka from we are trying to solve a challenge in society, na msanii ako na the mind na setting na skill ya kuki actualize, ya kukileta katika ulimwengu na kionekane. Yes.
Okay. How long does it take for Raphael to do one artwork?
It depends entirely on the type of art, but usually my paintings are oil paintings. I take about 100 hours, zingine mpaka 300 to 500 hours on one painting. So inaweza kuwa kama mwezi moja, miezi mbili, tatu. So unakitengeneza kile kitu polepole. Zingine zinachukua 4 5 days. Some take even like 30 minutes, some 5 minutes. Kama ni sketching and illustration, which is easier kidogo, na inategemea na the type of production ya ile kitu ambacho unatengeneza. A sculpture would take more time saa zingine. Yes, so everything iko na time yake. Yeah, based on your energy na effort na unataka kutengeneza kitu haraka kivipi, yani how quick can you produce something? Yeah. Every artist is very different.
Okay.
Yes.
Unajua sometimes in any kind of business,
Yes.
speaking from a design perspective, ile wakati labda umefanya kazi alafu client labda anaiangalia and they like, "Ah, hapana, no, this one no, it's not a deal." Wakati sahii labda umewekeza pale your time and energy and creativity into it.
Yes.
Has this happened to you?
There are some days where hutaki hata kuangalia your art, you just move away. That is why we have the cycling program. So that's an exercise based activity. So we decided we can have bicycles and we can move around, talk to people. Unaweza chukua baiskeli uende kwa beach, unaweza zunguka nayo for your exercise, just to clear your mind kidogo against the production of your work. So it is always important to have balance in your life, na anything that you're doing, jipatie time off for yourself. Always have some time off for yourself also. Ukuwe na time off for yourself, you can go and do some other activity ambayo is not your main line. Yes.
Okay. Labda tukienda kumalizia, manake kidogo pia naona time kidogo, we are almost finishing an hour.
Yes.
This segment mostly huwa tunaangalia the kind of legacies our living legends wanajaribu kuacha towards the society. Wakati pale labda Raphael anajaribu kuishi, ni legacy gani ambayo anajaribu kujenga yake mwenyewe so that watu wanaweza kumkumbuka nayo?
Usually my main push in life inakuwaga the highest human effort is always to inspire. If I can inspire even just one person to, not just in the art process, even in their daily life, to inspire you to do something, that's the best return on me. Ndafurahia ambapo I influenced you in a certain way, or I inspired you to start something and out of the box reasoning, open thinking, be free in your own being. You're enough venye uko wewe kama mtu binafsi. You are enough. Even when people are telling you you're not enough, as men, sana critically, you are enough. Fanya kitu ambo just inspire somebody by your actions, by your decisions. Do something. Yeah, you can inspire people. Yes.
Haya, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, I think tumeongea sana mpaka kidogo nahisi ya kwamba nikitoka hapa basi anipatie canvas na mimi niende nikachore kila kitu ambacho kiko katika akili yangu. Kwa hivyo it's been a pleasure na shukrani zangu za dhati kwako wewe ambaye kwa upande mwingine umekuwa nasi tangu tulipoanza na sasa hivi this is coming as episode 11 and we are coming in sasa hivi with a new name because kama alivyokuwa amekutaarifu hapo awali, usije ukaanza kuona kana kwamba kidogo hakuna correlation. No, the other one kidogo ilikuwa na some conflict of interest of which we had to lay it back so that we can now come in as the Legacy Lane. Kwa hivyo today tulikuwa naye Bwana Raphael Muchomba ambaye ameweza kutuelezea pale katika Legacy Lane yake ni gani ambayo labda angeweza kutuachia, alright? Na nimeshukuru sana, by the way, I don't take this for granted and I'm hoping ya kwamba utatuona hapa ni mpaka utachoka na sisi.
Yes. Thank you. Thank you too. Thank you. Yes. Karibuni. Art is very, we need art every day just to be ourselves.
Yes.
Yes, this place is very much open to creative ideas and critical thinking. Hapa karibuni sana. Thank you for even hosting us na tupatia platform kama ya kuongelea mambo yetu pia.
Okay.
Yes.
Sasa karibuni sana and tutazidi kuonana hapa na pale.
Thank you. Karibu bro.
Alright, sasa kwako mpenzi mtazamaji, ikiwa imekufurahisha zaidi, basi pale utakuwa na comment, utakuwa una share na pia vile vile utakuwa unatueleza tu labda kwa upande mwingine ni nani yule ambaye unahisi ya kwamba ungependa kumuona katika hii platform.
Any day. Yes.
Namuona Bwana Raphael hapa, kuna kitu ambacho anaachilia pale.
Ndio. Yes, I just got this watch for myself. Nilisema
Yes.
I have to remember myself sometimes. You have to pay yourself sometimes.
Kama mtoto wa kiume kwanza, wanasema watoto wa kiume hawezi ya kwamba saa zote mtoto wa kike pale amekuomba "Send me 2K urgently," unamtumia.
Kama mtoto wa kiume. Yes. Yes.
Mama pale nyumbani, "Jamani, mtoto wangu basi angalia nyumbani hatuna token, tuma," unamtumia.
It is important.
Sister mdogo pale, "Nitumie hivi," wakati wewe mwenyewe kidogo pia unajisahau.
Yes.
Kwa hivyo umesema ya kwamba as a man sometimes it's very important uweze kujikumbuka wewe mwenyewe na uweze kujigift.
Yes. Gift yourself. It keeps you living na kujipenda pia.
Yes.
Jipende pia wewe mwenyewe. Like this one iko na an extra band, so I have to go back na nitoe band kama mbili hapa.
Yes.
So I just decided to have a watch for myself. Napenda vitu ambazo, this is a very, inanikumbusha my mechanical days. So it's a mechanical movement watch. So when you strive na utengeneze kitu, maybe you have some, you're okay economically.
Yes.
Pay yourself first, then think about everything else.
Okay.
So hiyo ndio mambo pia ya mental health pale, muhimu sana. Yes.
Wanasema rudishia mwili shukrani, jirudishie mwenye shukrani.
Kabisa. Jirudishie kwanza. Otherwise utajisahau.
Okay.
Utajisahau.
Na unajua sometimes wanasema ukijisahau basi kwa upande mwingine you'll never enjoy life.
Yes. Na mambo ina, yeah, mambo inaenda tu.
Find yourself in your old age, uko na hasira sana, jikumbuke.
Na hivyo ndo watu wanakuwa wachawi.
Kabisa.
Ashindwe pepo.
Kabisa. Ashindwe. Thank you, bro.
Shukran sana.
Safi.
Nazidi kutegea as we finalize and hapa hapa jamani, tutakuletea wengi na wengi na wengi tena zaidi, lakini for now, if you want anything to do with art, na unataka kujua mengi kuhusiana na masuala mazima ya uchoraji, sculpting, basi the place ambayo unafaa kuwa sasa hivi, utafika tu hapa African Nomads, na kwa upande mwingine watakuwa wanakuelekeza zaidi. Lakini for now jamani, imekuwa kubwa na tutakuwa tunamalizia. Shukran sana.